Zawadi hapa unaiona kama karatasi, lakini ni zawadi yenye maana sana. Hii zawadi huyu bwana ni mfanyabiashara sana na alikuwaga na kampuni huko mwanzo, lakini ikawa ipo dormant. Kuna vitu vilikuwa vimekwamakwama, akaona asiendeleze, akaiacha, akafungua kampuni nyingine, akaendelea kufanya vitu vingine. Lakini baada ya mimi kukutana naye na kuiangalia hiyo kampuni ya mwanzo, nikaona ina mantiki zaidi. Kwa hiyo mimi kwa muda wangu na kwa akili zangu na fikra zangu, basi nikaifufua upya. Kwa hiyo nikafuata the all process, na humu kuna kila dokumenti zote ndo zipo humu. From now on anaweza akafanya biashara popote, sehemu yoyote, na anaweza akafanya biashara hata aka export aka vyovyote yani. Everything is here, mambo ya TRA, everything. So from now on you can do anything. Pitia hivi kitu. Ni hizi hapa. Oh. So nadhani ni hiyo zawadi yangu.
Cha kusema sina tena. Yeah. Usemi sina. Yeah.
Haya, asante shemeji yetu.
Usemi sina.
Binti amefanya jitihada zote, ameenda ameifufua kampuni, kaenda TRA, amefaili tax returns, na hii ni sababu Neema ni CPA. Jamani, tumpige makofi huyu CPAT. Ehe. Shemeji, inawezekana na neno la shukrani, tusikunyime nafasi ya kuzungumza.
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwa wakubwa wangu shikamoni, na wadogo habari zenu. Mi sina la kusema zaidi, na namshukuru Mungu kuniletea ubavu wangu.
MC Kato Kisha baby.